Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Eneo moja au jingine. Kwa muktadha huo, leo hii kwanza mimi namshukuru Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa nini namshukuru? Kwa sababu yeye aliniteua kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia vile viti 10. Kutokana na hilo, leo hii mimi naweza kusimama hapa na kuzieleza changamoto. Hapa nataka nieleze wastaafu. Wastaafu hawa wako katika eneo maalum, wenza wa viongozi, wake wa marais, wake wa mawaziri wakuu na wake wa makamu wa rais. Ninayaeleza haya kwa sababu na mimi nataka niseme nilikuwa ni mke wa rais wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuhusiana na swala la kustaafu, mara rais anapochaguliwa ili aweze kushika kijiti na kuongoza taifa, mke wa rais anatakiwa astaafu, asiendelee kufanya kazi hata kama kwamba alikuwa ni mtumishi wa umma. Unatakiwa kuanzia wakati ule ustaafu. Na mimi ni mfano mmojawapo, nilitakiwa niache kazi yangu ya ualimu niendelee na shughuli nyingine. Sasa kwa muktadha huu, kuacha kazi sio jambo baya, lakini tunachotakiwa au kinachotakiwa kifanyike, ajua huyu mke wa rais au mke wa makamu au mke wa waziri mkuu, stahiki zake ziko wapi? Stahiki zake ni nini mara baada ya kustaafu? Lakini hata kama akistaafu, ni lazima huyu mke wa rais basi apate mafao yake yale mapema au haraka kadri inavyowezekana. Sasa itokee mke wa rais huyu hawiwi. Kama huwiwi, ina maana kwamba kuanzia siku ile inabidi ukae nyumbani uendelee na shughuli za nyumbani, wakati wewe ulikuwa aidha mtaalamu kwenye eneo husika, kwa maana ya utaalamu wako wote ule unatoweka na inakuwa basi. Ukiwiwa sana ndio unaweza ukasema hebu nianzishe NGO, lakini hata ukianzisha NGO ile hakuna mtu anaokusapoti, ni wewe mwenyewe binafsi uhangaike kona zote kuhakikisha kwamba unapata rasilimali ili uweze kuendesha ile NGO. Ombi langu au ushauri wangu, tengenezeni utaratibu maalum wa kisheria kwamba huyu mke wa rais mara au mwenza, kwa mfano leo sio mke wa rais, leo ni mwenza. Mama leo ndio rais, baba ndio mwenza wake. Huyu baba ina maana anaachishwa kazi leo, na akiachishwa kazi anafanya nini? Tengenezeni yale mazingira mazuri ili tunapomaliza ule muda tujue tuna kitu gani ambacho tunatakiwa tukifanye. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Ofisi ya Rais, Utawala Bora. Ni imani yangu kwamba tutatengeneza utaratibu au sheria inayomhusu mke wa rais au wenza, nini baada ya hapo kiendelee kufanyika. Ni jambo muhimu sana, si kwangu mimi bali ni kwa vizazi vijavyo kwa vizazi vijavyo na vijavyo na vijavyo kujua stahiki zao. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana Mheshimiwa Mama Jenista Mhagama kwa kazi kubwa na nzuri unayoifanya. Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu ambariki Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Naunga mkono hoja kwa 100%.
Asante sana Mheshimiwa Salma Kikwete kwa mchango uliojikita kwenye hoja moja, imeeleweka vizuri sana. Tunakushukuru sana Mheshimiwa. Nilimuita Mheshimiwa Livingstone Joseph Lusinde, wakati huo Mheshimiwa Mohamed Lujuo Moni Mheshimiwa Constantine John Kanyasu na Mheshimiwa Justin Lazaro Nyamoga wanajiandaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana kunipa nafasi na mimi nichangie hotuba ya Mheshimiwa Waziri Jenista Mhagama kutoka Wizara ya Utumishi na ambao kwa kweli wako chini ya Mheshimiwa Rais mwenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwanza na TASAFU, niigusie kidogo ili baadaye sabufa ikifunguka nisije nikasahau jambo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru waziri. Nilimuomba watu wa TASAFU pale Mvumi, kuna kitendo kibaya sana kilifanywa pale. Walengwa wa TASAFU wanagawiwa pesa zao, alafu mgambo